Odinga anang'ang'ania. Mimi kwangu hapa niko na sita sita, Raila sioni kama atapata hii kiti. Nyinyi mnasema eti kuna country 19 ziko nyuma yake. Hapa bara la Afrika tuko na nchi 54. Kama nchi 51 marais ndio watapiga kura. Unajua kura tunaenda na religious. Afrika mzima Wakristo tuko wachache, mahali marais wanatoka ni Wakristo ni wachache. Hao Waislamu ni wengi. Wakiamua huyu jamaa wa Djibouti naona ataenda kupita. Wakienda marais wakienda kufuata mambo ya religious, wataangalia Raila Amolo Odinga ni huyu ni Mkristo. Kenya religious kubwa ni Christianity. Hiyo ndio naona nimehofia Raila hatapita. Wakienda na hiyo design, Raila ataanguka mapema mapema, na anaomba anguke aende nyumbani, aachie vijana kama Babu Owino wakiriti kutoka Luo Nyanza wakiwa ndio makingpin. Mambo yake yeye atakuwa service. Jamaa anatoka hivi mwenye atasikilia akufe saa hii, hataacha Wajaluo kwa kama sisi vile Nyachae alienda hakutuachia mtu. Saa hii tunasema Simba na Simba ngurumi. Sasa hapo ndio mimi nasema Raila kupita kwake kutaweza kuwa ngumu kwa kupitia mambo ya dini. Raila atasimama kama Mkristo na wale watasimama kama Muislamu, na Waislamu ndio wengi. Wataona ni nani ako na uwezo. Hapo ndio kura itapigwa. Hivyo nimeshaona huyu jamaa wa Djibouti atapita na 27 ama 28, Raila akiwa na 21, na hao wengine watapata mbili ama moja. Story itaisha na kengele kitapigwa hivi filimbi, hiyo story ise. Nimemaliza yangu 2027, wapendwa munikumbuke. Asanteni.
Ningependa kusema hivi, naitwa Njuguna Bildad. Ningependa kusema hivi Bwana Spika, tukianzia na hii mambo ya mambo tunasema sijui ati kingpin wa wapi apatiwe kura sijui ni ngapi. Hiyo mambo imeharibu Kenya na ni wakati umefika, wanabunge wenzangu, tuamke asubuhi na mapema, tutoe ukabila kwa debe, tutoe ukingpin kwa debe, tuchague viongozi, tuache kuchagua wanasiasa. Wanasiasa wametunyanyasa, wanasiasa wamenyonya pesa zetu, wamenyonya mpaka zile za kizazi kijacho. Bwana Spika, mimi ningesema hivi Bwana Spika, hii mambo ya kusema ati sijui Ruto atachukua sijui 2027, mimi nataka kuwakosoa niwaambie hivi, Ruto 2027 hakuna mahali anaenda. Alafu tukiangalia Raila, hakuna kazi ya opposition ambayo amefanya. Tukiangalia katiba inasema kazi ya opposition ni kucheck and give balances and above all oversight, ku oversight government. Raila ame oversight government gani? Si kazi ni kuja kutuita anatuambia Ruto amekula, Ruto ameiba, sijui amefanya nini. Lakini kuna kijana ambaye alikuwa JK Live juzi anaitwa Morara Kebaso. Huyo kijana within 2 weeks amefanya kazi, amesummarize kazi ya Raila, amefanya kazi ambayo Raila hajafanya for the past 40 to 50 years. Na ndio nataka kusema hivi, ikiwa sisi kama wananchi tunasimama asubuhi na mapema, tuachane mambo ya ukabila. Sijui unasema mimi sijui ni wa kabila gani, sijui mimi ni Mkamba, hatuwezi share na kabila fulani. Hiyo mambo imepitwa na wakati. Tuchague viongozi, tuache kuchagua wanasiasa. Ruto alikuwa juzi huko Ugunja, huko Kisumu, anadanganya watu, lakini nataka kuwaambia next year nitawapatia, next year nitapatiana update ya hizo project. Nitapatiana update ya hiyo project.
Oe, wabunge, si tukue na heshima hapa. Naona tu nyinyi watu wakubwa sana na bado mnasumbua spika hapa na huyo anaongea. Sasa wewe ukipewa microphone alafu si tuanze kuongea.
Ukibeba mkono unataka swali, najua. Wacha aende kwanza ndio nikupe nafasi. Sasa anaanza hata hajaweka full stop. Swali tutauliza gani?
Nataka kuambia hivi, hawa wanasiasa wamekuwa wakiiba pesa mingi.
Endelea mheshimiwa.
Nataka uangalie hiyo budget ambayo nani aliangazia pale nini economic advisor anaitwa Jimmy Wanjigi.
Nani mheshimiwa? Chukua swali mbili hapa ujibu.
Sawa.
Nani Hamisi uko na swali?
Honorable member, unisikize vizuri sana na hili swali la kuuliza. Huyu jamaa mwenye unaita Morara, sijui Morara, unasema hakuna ati tangu Raila aanze kampeni yake miaka 40 Morara amefanya kwa wiki 2, nakubaliana na wewe. Mheshimiwa Raila Odinga alileta katiba mpya. Mheshimiwa Raila Odinga ndiye alileta hii bunge ninajivunia saa hii. Nini chenye Morara amefanya? Nini chenye Morara huyo amefanya chenye kinanufaisha mimi na wewe kwa saa hii?
Sawa. Morara kitu amefanya, ameenda zile project ambazo Ruto amelaunch, Akaweka pesa, mabilioni ya pesa, akatuambia pesa fulani imetengwa, tumetenga 5 billion. Kuna project ya wote barabara ilikuwa imetengewa 5 billion. 2 years later hiyo barabara haijatengenezwa na pesa ilikuwa imeenda, ilikuwa imewekezwa kwa hiyo project. Ruto akaenda huko tena akasema tulikuwa tumeweka contractor hapa mkora, sasa tumeleta contractor mwingine. Wewe nikuulize, ukipatia mtu kazi aende na pesa, unaenda unachukua pesa nyingine unapea contractor mwingine. Hiyo ni tax ya wananchi, na hiyo tax ya wananchi inahitaji kufuatiliwa, ijulikane imeenda wapi, imefanya kazi gani. Na mimi nataka kuwauliza hivi, nyinyi mnafurahia mkiona vijana wadogo wakikuwa abducted na government, wakipelekwa torture? Mlifurahia kuona tarehe 25 June vijana wakipigwa marisasi kutoka JK, kutoka nini, kutoka KICC wakipigania uhuru wa nchi? Mimi nataka kuambia hivi wabunge wenzangu, ikiwa tutasimama tukubaliane.
Honorable member, nyinyi Gen Z hamtaki kuteswa. Nyinyi Gen Z hamtaki kuwa abducted. Nyinyi Gen Z hamtaki kufinywa. Mheshimiwa Raila Odinga amefungwa miaka 9 na unasema hakuna kitu amefanya. Na saa hii hakuna kitu mmefanyiwa na mnalia namna hivi.
Raila hiyo ni self interest imekuwa ikimfuata. Raila akipatiwa pesa alikuwa anasema tuache Brookside, anaenda kwa Brookside anafinyiwa pesa, anasema tumieni Brookside, anasema acha kutumia Safaricom, anaenda huko anapatiwa pesa na Safaricom, anaweka kwa mfuko, alafu anakuja anaongea. Nataka kuambia hivi, tuache siasa za ubabe. Nyinyi mnafurahia na vile Ruto anadanganya watu hadharani mchana ati atawawekea stima, stima yenye hakuna. Juzi siku nyingine alienda huko Kiharu akachukua transformer za Kiharu akapeleka Kenol akalaunch stima nayo, na hiyo 2 days later hizo transformer zikatolewa Kiharu zikarudishwa Kenol. Hiyo ndio sasa mnataka ati tutafanya, tutatenga sijui nini. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Sasa ni wakati wa kuchagua viongozi. Raila AU anaanguka kwa sababu yeye azungumzi Kifaransa. Tunajua hawa francophone speakers Afrika wako wengi, na hiyo Raila anaanguka asubuhi na mapema, na huko hiyo siku February tutakuwa na sherehe huko nini, tutakuwa na sherehe Uhuru Park ya kusherekea kuanguka kwa Raila. Asanteni sana.
Asante Mr. Speaker. Kwa dakika moja naomba tu nipatiane ripoti ya AU. Kwa dakika moja tafadhali. AU kuna potential candidates wenye walitoka, wenye wako karibu, naweza wasoma. Tuko na Heri. Heri alikuwa anatoka Madagascar. Huyo ni East Africa. Tuko na jamaa anaitwa Jakaya Kikwete, East Africa. Tuko na jamaa anaitwa January Makamba, anatoka Tanzania. Tuko na jamaa anaitwa Mohamed Ali Amin, alikuwa anatoka Comoros. Huyo bado ni East Africa. Amewekwa under East Africa. Speciosa Kazibwe pia anatoka Uganda, East Africa. Uhuru Kenyatta, East Africa. Hao walikuwa potential candidates walioachia Raila. East Africa hao waliachia Raila. Kwa East Africa shida mali tuko nayo, tuko na shida na Somalia. Kwa sababu Somalia, unajua kwamba Djibouti imetoka Somalia na Djibouti wako na candidate. Sasa candidate ya Djibouti kuna wenye walitoka, kuna Fazwa alitoka, huyo alikuwa anatoka Somalia, huyo naye ameachia wa Djibouti, hiyo hatuwezi ingilia. Yes. Then we have Vincent. Vincent huyu wa Seychelles. Wa Seychelles huenda ikawa aliachia Raila, of which hatujui. Sasa nawapatia results at Panao. Panao tuko na jamaa anaitwa Anil Gayan, Foreign Affairs Minister, Mauritius. Ako na kura moja. Mauritius ndio imemwendorse Panao. Tuko na jamaa anaitwa Mohamed Ali Yusuf, Djibouti, former foreign minister, Somalia imemwendorse na Djibouti, ako na kura mbili. Then when we go to Raila Amolo Odinga, candidate number 3, former AU High Representative, Infrastructure Development, former Prime Minister, amekuwa endorsed na Algeria, Angola, Burundi, Central African Republic, Congo, Democratic Republic of Congo, Equatorial Guinea, Ghana, Guinea Bissau, Malawi, Nigeria, Rwanda, Seychelles, South Africa, Southern Sudan, Tanzania, Uganda, Zimbabwe. Then we have East African Community. Hatujaweka Kenya hapo. All of them are 20.
Order, order. Wabunge order. Mheshimiwa mwenye anasoma list. Hiyo kura itakuwa ya siri ama itakuwa ya mgongo?
Kura ni ya siri, tunasema watu wamemwendorse.
Ni ya siri.
So,
Okay, swali lingine ya pili.
yes.
2022 mlikuwa mnasema Raila ataingia, si ndio?
Yes.
Si mlikuwa mnasoma hivi?
Yes.
What happened?
Tafadhali wacha niendelee.
Hii gani?
Tafadhali.
Amalizia haraka basi.
So, namalizia. Yote ni 21. Then tuko na Richard Randriamandratra. That is the former foreign affairs minister, Madagascar. Ako na kura moja. Sasa mi nasema kama mnajua vizuri, Raila Amolo Odinga is the password. Kwa sababu huyo ndio password ya hapa Kenya. President Moi alianza kumtumia kama password. Mwai Kibaki akamtumia kama password. Uhuru Kenyatta amemtumia kama password na Ruto amemwendea kama password. Kenya inaenda nywee. So kitu yenye nataka niweke on board ujue, ukichukua mbwa wako, when you take your dog going to hunt, then you go after an ox, a lion or an hyena. Put in mind that all those animals that you are chasing, they are from one family. So nasema saa hizi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anasema yuko na akina Raila na Ruto. These people are from one family. Raila Odinga, William Ruto. Hivi majuzi Raila alisema hawezi fanya na Ruto. Si ni ukweli? Tukiwa hapa na matusi ikapita hewani huku na huku. Same na Ruto akasema hawezi akapeana nusu mkate. Saa hizi wako pamoja. So nyinyi mkipinga Raila, mkiongea kuhusu Raila, know that they belong to one family. Even Kalonzo Musyoka ataingia tu pale na atakuja wadanganye na mtapiga kura. Mimi nasema William Ruto mahali amefika, nikiangalia hawa viongozi wote naona yeye ndiye anapanga Kenya sawa sawa, kwa sababu huyu William tulikuwa tunafikiria hawezi panga Nyanza, amepanga mpaka Siaya mahali Raila Odinga anaishi, na nimeona wakati ameingia ile umaarufu amepata pale, hata Uhuru Kenyatta hajaipata Nyanza, hata Mwai Kibaki hakuwahi pata Nyanza. That one shows us that William Ruto coming 2027 atakuwa ameshinda na landslide, kwa sababu huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwenye anataka kupigana na yeye, wakati ameenda hapa Mombasa, mtu anisaidie jina ya gavana ya Mombasa, Swamad Nasir. Swamad Nasir alimkaribisha na baada ya kuongea tena Swamad Nasir akachukua microphone akaongea. Mimi naonaga Raila Odinga akiongea kwa mkutano yoyote hapa Kenya, akimaliza mkutano imeisha. Sasa huyu Kalonzo ataongoza aje nchi kama bado anaongoza kuwa endorsed? Asante.